Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, leo ni siku cha kutika mjengoni, tuko na producer mkubwa sana ambaye anakimbiza hapa nyumbani. Hakuna mwingine kama huyu hapa. Unajua ni nani? Niko na Mbale, Mbale, Mbale. Inakuwaje Mbale?
Fresh fresh.
Nzima. Si mwanangu unyama sana.
Yaani namshukuru God sana bro.
Hapo hapo kwanza tuseme kwa muda mchache jina linakuwa kubwa sana. Tofauti na mwingine producer hapa nyumbani. Kutokana na nini?
Mwanangu, sehemu ambapo palipo mambo mazuri lazima pang'ae. Yeah. Mimi napambana, ndio maana kwa muda mchache unaona jina linawina.
Watu wanakuwa wanasema mtaani labda Mbale ana zile bei za offer zile za promotion, ndio maana watu wanakuwa wengi, so inakatokea mpaka wasanii wanakuwa wanakimbilia
Twende shungila sana uno kamera.
Yaani na haiwezekani bro.
kwake.
Mimi toka nianze hiyo office 5 years sijawahi kutoa ofa. Yaani najiamini mwanangu.
Mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, niite JFG kijana mahiri Tanzania, nikishirikiana na Bienze Camera Kipo Cell HD pamoja na Justin Pro, tunakuletea mambo mazuri kutoka ndani ya ofisi ya Sadi TV. Bana JFG again sikia leo niko na Mbale, tutapiga naye mastori. Tutajua mengi sana. Subscribe, like, comment wa kwanza kupata update nzuri kutoka hapa Sadi TV. Twenzetu. Mbale, tuambie hapo hapo. Mbale manake nini?
Kweli siwezi nikakufichika kitu bro. Mimi hilo jina ambalo nimepewa na wazazi.
Mbale.
Na sijawahi kulifuatilia sana kwa maana mimi niko mtu ambaye napenda kuishi sana mbali na wazazi.
Kwa nini wajibadilishe kama watu wengine wanakuwa wanabadilisha majina yao yale?
Brother, sikwambia mtu jina ni ile ambayo ulipewa na wazazi. Kwa maana pale ambapo wenyewe wamefikiria kupanga hilo jina, walitumia muda sana wewe kukuandaa mpaka wenyewe waweke jina full badili ni makosa.
Ndio na Mbale. Mbale, tuambie hivi muziki wa mapiano, wewe kama wewe ule muziki kutoa mixing na sauti ya msanii, ile mental ile muziki ile unaweza ukaitengeneza kwa muda wa dakika ngapi?
Yaani dakika 20.
Dakika 20.
Na tena ni nyingi. Yaani dakika 20 kwa kuboresha boresha, yaani ile ya kufanya tu mtu na wewe uingie kwanza kwa kufanya mimi nijifeel mwenyewe, lakini kukubalisha wewe ni brother dakika 10. Kukubalisha wewe mtu ambaye unakuja tufanye kazi dakika 10.
Dakika 10.
Yaani mimi natia dakika 20 kwa kuwa mimi sasa nijiridhishe.
Naomba mtazamaji wa Sawa TV, siku ya leo ni siku moja inaweza kusema iko tofauti kidogo, lakini siku inayokuja tutajua tutahakiki hiyo dakika 10 ataweza kweli, atatuachia mento moja kwa moja humu live ndani ya mjengo wa Sadi TV. Nite JFG, bado tunapiga mastori na Mbale Beats. Mbale, tuambie kazi yako hii ulianza mwaka gani na kipi ambacho kikushawishi mpaka uingie kwenye kazi ya producer?
Yeah. Nashukuru sana kwa kuwa unaniuliza swali. Unanifanya nikumbuke mbali kidogo. Bro, mimi niko mtu ambaye nimependa sana muziki na napenda sana kuimba. Na ilifikia tu ambao natafuta mdhamini, natafuta nani management nakosa. Unaona? Kwa sasa nikienda kwa producer namuomba brother nisaidie na mimi niimbe. Unasikia dogo kuja kesho. Nikija kesho nikaa studio, nashinda hapo pale ndani studio. Ananiambia tena dogo kuja kesho.
Kwa hiyo wewe unaweza kuimba.
Yeah, najaribu ila siwezi.
Haya basi tuendelee, tutajua mbele ya safari, tuendelee.
Unajua kitu? Yaani ikanibidi ile manyanyaso, mimi napenda muziki afu yeye ananizungusha, yani nikawa naumia sana, nikaona kwamba yani ile mimi kuzuia studio ikanifanya mimi nione kwamba mimi naweza nikaweza kutengeneza muziki.
Unajifeel vibaya sana.
Kwa maana ile energy nilikuwa nayo, ile yenyewe unasikia beat na una ongeza idea yako kwenye kinywa yani.
Unapata ka motion fulani hivi.
Unaona?
Amazing sana.
Nakuja kujikutana mimi naanza kupenda. Ikabidi sasa mimi nikazoea, sitaki tena yeye brother nitengeneze muziki hapana. Nataka wewe unanizungushe hivyo hivyo ili nizidi kuwa karibu na yeye. Sasa ile kuzidi kuwa karibu na yeye unasikia dogo. Kaninunulia kitu fulani. Yaani ile mazingira mimi kwa pale kwenye studio ikamfanya yeye mimi au ananituma kila kitu yani. Na yeye unajua siku zote mtu akishakaa na dogo fulani anamtumana kitu nini lazima akupende. Kwa sasa tukajikuta yani tunaungana kama vile wandugu pamoja na yule brother.
Vipi, tuambie mwalimu wako huyu ni nani kwanza?
Mimi nimefundishwa na walimu wengi sana ila na wawili ambao ni principal.
Huyu ambaye alikusumbua kwa muda mrefu tunataka kumjua.
Unataka kunichonganisha na mwalimu wangu?
Labda atakuwa ni Sosi huyo.
Hapana, mimi sijafundishwa na Sosi.
Lakini sasa unafahamu.
Simfahamu.
Unafahamu Sosi?
Na simfahamu kabisa.
Producer ambaye anafanya vizuri sana kwa nyumbani, anatoa ngoma kali.
Kaka simfahamu.
Sosi Production.
Simfahamu kabisa.
Haya bwana, tuendelee na story yetu hapo. Baada ya hapo.
Baada ya hapo sasa mimi mwanangu nikajisikia kabisa kama naweza nikakuwa na mimi producer. Nikaanza kufight, nikaanza kufight, nikaanza kufight, nikaanza kufight. Ila nikifanya brother na nikatalia bado. Mwanangu mimi nakwambia mpaka sasa mimi nafanya muziki mpaka hivi mwalimu wangu hajawahi kukubali bro.
Kiasi kwamba mimi nakuwa niweka mimi nipambane, yani nipambane just one day mimi nimfurahishe, yani akubali.
Focus ile mbaya. So
Lakini siwezi kufichika. Anajua kama mimi nafanya high level. Lakini bado hajawahi kunikubali. Na mpaka hivi nakuaga napambana ili nimkubalishe. Yaani kufikia kiwango ambao mimi niko hiko. Ni ile kiwango ambao mimi nimepambana sana ili nimkubalishe mwalimu wangu. Mimi sijawahi kufanya muziki kwa ajili ya kukubalisha wengine. Mwalimu wangu kwanza mpaka hivi sijawahi kumkubalisha.
Watu wanakubali mtaani, lakini mwalimu wako anakwambia hamna kitu.
Bado. Ndio mwanangu.
Haya, tuambie mpaka sasa hivi una miaka mingapi? Kwenye
Mwanangu mimi na miaka 20.
anaona kwenye kazi.
Kwenye kazi na miaka 3 tu.
Yeah. Miaka 3. Vipi shule umemaliza vizuri?
Sijamaliza.
Kwa nini?
Ilikuwa ni changamoto ya dadi. Unajua mzazi ana responsibility muhimu sana.
Au tatizo muziki ndio umezingua mpaka hapo.
Hapana. Mimi kwanza nilikuwa na ndoto pia na muziki na kwenye kujiendeleza kimaisha, kwa maana na ndoto zangu kinyume na muziki. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nahitaji kufocus kwenye kusoma ila ilishindikana.
Kipato nini na mazingira yaruhusu.
Ndio. Kipato kilikuwepo lakini dadi alikuwepo na masuala mengi sana.
Masuala gani wakati mzazi anataka uwe unafuatilia shule, wakati mikwazo inakuja baadaye?
Yaani kifupi nikiangalia kiufamilia, yaani na wadogo wangu wengi sana. Na dadi ana sharti nyingi sana.
Kwa hiyo kwa sababu
Nikakuja kujikutana na mimi kwa sababu napenda kuishi sana mbali na yeye. Ile kusema kwamba anitumie yeye hela ni vigumu. Lakini alikuwa ananiambia hivi, njoo kama uje nyumbani. Yaani ilikuwa ni mimi nikirudi nyumbani lazima niendelee na masomo. Ila ikawa niko mbali sana na muziki.
Haya bwana, Mbale umetuambia kuwa kabla hujawa producer ulikuwa unaimba. Watu wanataka wajue kweli, kwa sababu producer wengi wa maisha wanakuwa ni mbwembwe tu, lakini tunataka tusikie kwanza yale maunyama kabla hujawa producer Mbale Beat. But tupate kidogo burudani tusikie kwanza kaa hapa hapa live.
Yaani live.
Ya, nataka tusikie live leo Mbale akiachia, kwa sababu wenyewe kwa Mozana mnaongoza kabisa. Mwanangu, mbona unazingua unajua? Nitakuja kupiga mic kichwani wewe. Tunataka tusikie sasa.
Kwa hasira nyingi sana, anafanya vizuri asikuaibishi wewe producer. Unajua kuna mambo mengine sisi tunafanya. Hapo kuja kukutana makosa yanakuja kwetu, sio kwa msanii. Kwa sababu hapa hivi ambapo kazi ya msanii inatoka inabidi kisikike ili mtu mwingine ajisikie kuja kufanya kazi kwako. Ndio maana ukutana mtu producer na mind kabisa anasirika. Mimi nasirikaga brother. Nasirikaga, mimi niko mtu ambaye napendaga sana msanii tufanye vizuri. Lakini akinivuruga tu kadogo, lazima ni mind ili awe serious.
Unakuwa mind ile serious kutoka moyoni, unakuwa na mind tu kinagaubaga afanye vizuri.
Afanye kazi ndio.
Da, I say ni wajanja sana. Tupate kidogo tuweze kusikia maonyama ya kipindi kile bado hajawa Mbale. Mbale Beat.
Na lakini naimba
Bado naimba, bado nasumbuliwa, bado napanda shuka.
Okay. Sikuwa nataka uende mbali nami, si wamekuteka mateka mazima, wamekubeba wenye mali.
Wacha wewe. Wacha wewe.
I don't believe it is love so really, nishike mkono ende nami, achana nao wenye mali, ungetulia na mimi, nikupe mapenzi for real.
Bana, basi yatosha, yatosha. Bana, tuambie Mbale ni mtu gani?
Yeah, mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu kama jinsi ninavyohitaji. Yaani kwa maisha yangu mimi sikuzoea yale maisha ya kupelekeshwa.
Mbale, tuambie hapa nyumbani ni producer gani ambaye unamkubali?
Mimi najikubali mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ndio.
Vipi kuhusiana na producer ambaye anatamba sasa hivi mtaani na kujulikana kuwa ni msanii mkubwa, producer mkubwa kumradhi hapa kwetu Kigoma, naye si mwingine Speed Beat.
Speed Beat ndo nani?
Speed Beat ni producer ambaye alifanya kazi ya kijana ambayo imekimbiza mpaka sasa hivi, ambaye anapeperusha bendera ya mkoa wa Kigoma, ndugu Founder TZ.
Simjui.
Haumjui Speed Beat?
Ndio simjui kabisa.
Lakini Founder unafahamu.
Founder. Founder.
Founder ni kijana fulani hivi ambaye alifanya kazi kubwa ambayo imewakilisha bendera ya mkoa wa Kigoma. Alimba itatokaje?
Yule dogo dogo yule.
Alimba itatokaje?
Nampata.
Niepushie, unaopata zile melody ambazo zimepigwa mle, ule muziki, ile mixing, unaionaje wewe kama wewe?
Nampata. Kwa upande wangu mimi ni level yake yeye aliyefanya hiyo kazi. Ila tukienda kwa zingine high level bado mwanangu.
Bado.
Bado kabisa.
Lakini ngoma yake unajua imekimbiza na imekubaliwa na wasanii wakubwa sana.
Hiti kaka, hit haitabiriwi. Hata ufanye production uikazie. Kuna zingine nyimbo ukisikia yako unajiuliza so producer ni wa wapi? Lakini nyimbo ina trend. Kwa hiyo kifupi kwenye swala la eti kwamba producer ndio alifanya nyimbo hit, hapana. Hapana kabisa. Na kwenye maua huyo muziki hakuna maua ya producer.
Hakuna maua producer.
Maua yuko kwa huyo dogo.
Wadogo tu kipaji chake.
Kama umefuatilia mavipindi tofauti, maua yako kwenye dogo.
Ndio.
Unaona? Mimi sikuwahi kuona interview amemfuata huyo producer amemuuliza eti mwanangu ilikuwaga kuaga na kuuliza swali, hiyo interview sio kuiona.
Labda wewe rafiki yako kwa sababu mshawasiliana nini akutumia linki. Mimi sijaiona.
Mimi hatuwasiliani mwanangu. Na kama kisi nilikwambia mimi simjui mwanangu.
Utakosa kuwasiliana.
Yaani kama kisi umesema kwamba hiyo kazi yeye ndo ameifanya.
Haya bana.
Huenda naweza nikasema mimi namjua sasa, tunamuongelea hapo kwa sababu ya hiyo kazi wamesema yeye ndo ameifanya.
Haya bana. Kuna chipukizi ambaye anafanya vizuri hapa nyumbani, ambaye anakimbiza na sidhani kama mnakuwa mna umbali kidogo, ni karibuni tu hapa hivi.
Ndio.
Anaitwa Zea to say. Ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa ambazo zinakuwa zinasikika hapa nyumbani, zinakuwa na kishindo kikubwa sana.
Kazi kubwa.
To say.
Ukiongelea kazi kubwa unamaanisha nini kaka?
Kazi kubwa ni zile ambazo zinapigwa na zinaenda.
Kaka, tena nakurudilia, hiti haitabiriwi. Yaani wewe ukisema kwamba yeye anafanya, yani huyo mtu ndo amefanya hiyo kazi, yani kwa kubwa. Hapana, mwanangu, mimi hapa pia kuna kazi ambayo iko na quality ya kusema kwamba muziki umeenda kwa sababu ya producer. Mimi nakwambia.
Yaani tuseme kiufupi, hapa nyumbani hakuna mtu wa kufikia mbali.
Hakuna.
Bwana mkae.
Hakuna kaka.
Na mpenzi mtazamaji wa sasa bado tutapiga mastori na Mbale Beats hapa, tuko naye mjengoni, anakuambia kuwa hakuna wa kufikia. Maana kuna watu wengi wako hapa, kuna Cheche, sijui wapo wengi tu ambao wanafanya vizuri, lakini wanasema wote hakuna kufikia.
Brother, mimi nakwambia kabisa yani. Na kama wananijua, wanavijua kama wafikii.
Haya bana.
Sio kujiproud lakini, yani sijiamini kivile, lakini mimi najiamini kivyangu yani.
Tuambie.
Yani nikishakwambia kwamba wafikii, najiamini kivyangu. Brother, for real mimi nakwambia. Naongea kitu kinatoka moyoni, mimi sikifanyi kwa ajili eti base fulani, hapana.
Mbale, tuambie tofauti na hao maproducer, tuambie ni msanii gani ambao anakubaliki hapa nyumbani?
Msanii ambaye mimi namkubali
Hapa Kigoma hapa kwenye tupo sisi.
hapa Malamba tu. Brother, inaweza kuwa ngumu mimi kukuambia.
Kwa nini?
Kwa maana watu ambao wanajua wajulikani hapa.
Watu ambao unajua hawajulikani, wasio ambao hawajui wanajulikana.
Ndio. Ndio.
Kivipi hapo? Kwa sababu tunajua wasanii wengi ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani.
Brother, ingelikuwa kwamba huyo dogo angaliki hapa hivi, ningesema yuko wale watu ambao wamevuma na yani na anajua. Kwa maana dogo anajitahidi. Siwezi nikasema kwamba anajua. Kuna wengine wadogo wanajua brother. Hawajulikani. Sijui kama niseme.
Waseme hao wadogo, labda tutawatembelea tuweze kujua kipaji chao kiko wapi, ambao kimejificha kionekani kwa watu.
Okay. Kama unafuatilia wadogo wa moja hivi. Hivi unaweza kuniambia ni wangapi ambao wanaimba Niger hapa hivi unawajua?
Tunataka kusikia wewe ni producer, wewe wenyewe unasikia muziki unakuwa.
Okay. Mimi natembelewa na watu wengi sana studio. Kuna wale wa vibrations
Vibration.
wadogo wa moja hivi. Nimesha yani kwenye channel zao ya kwao ni nyimbo zangu tu mimi nimetumika. Brother, wale wadogo wanaimba. Ni ile tu mazingira yetu pale nyumbani kama waimbi lugha. Yaani kuona mwanga ni vigumu sana. Ila wanaimba. Kuacha hao. Kuna dogo mmoja hivi kwenye Facebook for Life. Anaitwa Prima. Anaimba. Brother wako wengi. Nikisema kwamba mimi niseme ni ile ambao unakujaga dogo anakuja studio na musikia useme sasa. Ni vitu gani? Mbona anakosa? Hapo unasikia dogo akwambia brother mimi sina sponsor. Unaishiwa. Hapo unakuja kukutana na watu ambao wako na sponsor. Hatari sana.
Watu matata ya Tanzania.
Yaani unawarekodi na fimbo juu.
Na pesa za watu wa Sati bado piga basori, utaburudika vya kutosha, utaburudika vya kutosha hapa pa Sadi TV. Sadi TV bana, burudani kama zote tu, kwa pamoja tunaweza, tukiungana tutafika mbali. Kikubwa tutembelea pale, subscribe, like, comment. Tunapiga story na Mbale. Mbale, tuambie wewe kama wewe ni mtu gani ambaye akiingia studio akifanya kitu kinakukwaza? Yaani mtu aina gani akiingia akifanya kitu kile kitu kinakukwaza? Msanii akiingia studio anafanya kitu fulani afu kinakukwaza, ni kitu gani hicho ambacho kinakuwa kinakuwaza zaidi?
Aha, napenda sana kwa kuniuliza swali. Kitu cha kwanza kile ninapendaga mimi nasipendagi msanii kunivimbia mimi.
Kuvimbia.
Pale kwanza pia msanii unakuja kwangu unakuwa unanijua mimi nani. Brother, mimi siwezi nikasema kwamba mimi niko na jina nini, hapana. Lakini kuna ile yenyewe ukimbia kwa fulani unajisikiaga tena, kuna ile ukienda kwa fulani utapata kitu fulani. Kwa sababu hivi penyewe unakuja kwangu, unakuja ili tutengeneze kile kitu ambacho ulisikia kinakuvutia mpaka wewe uje kwangu. Ukijua unanivimbia, lazima nisikupatie idea yako.
Kwa maana kama ulisikia kile kitu ni kizito kule nje na ule mtu ambaye aliimba hicho kitu haumzoei kwa hiyo kitu, lazima ujue kwa fulani pako kitu. Sasa ukikuja unaleta mabrandi unavimba. Ah, brother, nakuacha supo jikone. Nakuacha juu najua nakuacha tunapiga kazi yako, afu siku ya kazi kutoka unakuja kujikutana kazi yako ni kama zile zile ambazo unazozizoea, kwa maana haukutaka idea.
Upo star.
Kweli unaweza kupiga beat kali, nikakumixia nyimbo yako vizuri, lakini ukakuja kujikutana kuna ile experience vinakosa, ni vinyo vilikutuma wewe uje kwangu, unakuja kujikutana kumbe na kwa mbali ni kama vile vile kwa wengine, wakati sio hivyo brother.
Na kuna vitu fulani vinakosa hivi. Haya bana. Ushauri basi kwa wasanii.
Wasanii wajitulize, wakija studio wajitulize tu, hapana mabrandi. Unasikia hicho kitu? Yaani wakuja kukutana msanii unaikaa na wa producer. Brother, unaongea nini usioeleweka sio sawa mbele ya maproducer. Ndio pale penye kuja kukutana, siwezi nikasema sana, lakini kuja kukutana kama wasanii sometimes wanatukosaga adabu.
Haya, maneno moja basi kwa wapenzi wako ambao wanapenda kufuatilia ngoma zako bale.
Ya mimi naweza nikasema kwamba wasisahau kusubscribe channel ya wasanii wangu New Spirit, wasisahau kusubscribe channel ya Sadi TV na wazidi kutufuatilia sana yani.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, acha nikuachie muda uweze kufanya mambo yako mengine. Asante kwa muda wako ambao umeshatufuatilia mwanzo mwisho. Bwana, naona si mbali tena mbali kwa maana ametuambia anaweza, lakini leo hatujajiandaa vizuri ili zile dakika 10 alisema ataweza kupiga mapiano aweze kuziachia na kufanya maunyama zaidi. Ila tukutane weekend show live. Tutamkaribisha tena mjengoni tuweze kupata vitu vikali kutoka kwa Mbale Beats. Tuone maunyama yake ambayo anakuambia iko tofauti na wengine wa producer hapa nyumbani.
Yes.
Ni Jeff Oje kijana Mairi Tanzania. Bianza kamera ipo Set HD Mwamba wakishirikiana na Justin Pro Snitch fulani amazing sana. Kijana mdogo tu lakini mambo yake ni makubwa mno. Bana, next time. Bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.